Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Mo Dewji aibuka na kusema kwamba Simba inahitaji golikipa mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu ya Singida Fountain Gate yamlalamikia mwamuzi baada ya kutolewa na Simba katika ngao ya jamii nusu fainali. Na kimataifa, Moises Caicedo bado njia nyeupe kuelekea Liverpool, ingawa yeye mwenyewe anaipenda Chelsea. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende ni kualike katika viwanja vya michezo ili tuweze kujua yaliyoweza kujiri katika nyanja hizo kwa siku nzima hii leo, tukianza na taarifa yetu ya kwanza ambapo mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo amesema ili kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, timu hiyo inahitaji kuongeza mtu katika eneo la ulinzi wa mlango, ambapo akiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mo amesema golikipa namba 2 Ali Salim ni mzuri, lakini Aishi Manula ni Tanzania 1 kwake, lakini inahitajika golikipa mwingine mwenye vitu vya ajabu atakayeweza kuleta mabadiliko zaidi katika lango hilo ili kuelekea ama kumtumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba inakwenda kushiriki pamoja na klabu ya Yanga. Akiandika katika ukurasa huo amesema kwamba hilo linawezekana, lakini kubwa zaidi ni kuweza kupata mlinda mlango huyo ambaye atakuja kuongeza chachu katika upande wa mashindano hayo makubwa ya vilabu barani Afrika. Simba mara ya mwisho imekuwa ikiishia robo finali katika misimu kama minne ndani ya ligi ya mabingwa, na msimu uliopita ilionekana eneo hilo ambalo golikipa namba 2 alikwenda kukaa, isingewezekana kama angekuwepo golikipa mwenye ujuzi, mwenye maarifa zaidi, pengine Wydad wale wasingeweza kupata ile bao na kuweza kufanya matokeo yakawa 1-1 na Simba kwenda kutolewa katika mikwaju ya changamoto ya penalty. Hii Mo ameliona, na hapa inahitajika kipa mwenye viwango vya kucheza katika ligi ya mabingwa mechi zote hadi katika mikwaju ya penalty. Kwa maana hiyo Manula kwake bado Tanzania 1, Ali Salim pia golikipa mzuri, lakini kipa wa ligi ya mabingwa anahitajika aweze kutua pale Simba. Dirisha usajili bado inawezekana kapatikana, ngoja tusubiri. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo klabu ya Singida Fountain Gate imelalamika mwamuzi wa mchezo wa nusu fainali katika ngao ya jamii dhidi yao na Simba kwa kuonyesha vitendo vya upendeleo kwa wapinzani wao. Kupitia mitandao ya kijamii klabu hiyo imesema Singida imelalamika kwamba kunyimwa goli kwa madai ya kuwa kwamba goli hilo lilikuwa offside katika dakika za mwanzoni za mchezo huo, ili hali kama ingekuwa ile bao wamepewa Simba basi hilo goli kama ingekuwa offside kwa upande wa Simba lingehesabika. Kupitia katika mtandao wa kijamii klabu hiyo imesema faulo zote zilizopulizwa na mwamuzi kuashiria kwamba ni faulo zilibeba zaidi kuisaidia Simba kuliko klabu yao ya Singida. Na taarifa hiyo ikamalizia kwa kusema kwamba katika muda wa nyongeza ulizidi pasipo kawaida, na Simba waliposhambulia mwamuzi alisubiri pengine wangeweza kupata goli, lakini walipopata wao nafasi na kupiga counter, mwamuzi alikwenda kumaliza pambano hilo huku zikiwa zimezidi dakika zile ambazo aliongeza, yani ziliongeza dakika 4 katika mchezo, lakini baada hapo mchezo ukachezeshwa zaidi ya dakika hizo 4. Kwa hiyo Singida wamesema michezo yetu ama ligi yetu inaonekana katika sehemu nyingi za Afrika. Kwa maana hiyo kuna jambo la kujifunza. Wenyewe wanaona kama vile maamuzi ya jana mwanadada yule alikuwa akikaa zaidi upande wa Simba. Lakini matokeo ndo kama hivyo, penalti 4-2 Simba wakiweza kupata katika mechi hiyo, na wanakwenda kukutana na Yanga katika fainali siku ya Jumapili pale pale katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga, ikiwa ni fainali ya Ngao ya Jamii. Na Singida Big Stars wenyewe watakwenda kucheza mechi ya mshindi wa tatu na klabu ya Azam FC ambao pia waliondoshwa na Yanga. Tena katika taarifa nyingine, shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali SHIMIWI imeandaa bonanza la michezo ya wizara na idara za serikali katika uwanja wa Jamhuri katika mji wa Dodoma Agosti 12 kuanzia saa 12 kamili za asubuhi. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema kwamba bonanza hilo litahusisha matembezi mafupi, mazoezi ya viungo, mchezo wa soka Netball pamoja na kuvuta kamba. Mgeni rasmi katika bonanza hilo atakuwa ni katibu mkuu kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, ambapo lengo la bonanza hilo ni kuimarisha afya na kuongeza ufanisi wa wafanyakazi kazini. Tena kimataifa, moja kwa moja katika ligi kuu pendwa ya EPL ikianza hii leo usiku, ambapo msimu wa ligi kuu ya Premier 2023-24 unaanza Ijumaa hii, huku mabingwa watetezi Manchester City wakisafiri kwenda katika jiji la Bury kwenda kucheza na timu ambayo inaongozwa na mlinzi wake wa zamani Vincent Kompany. Kompany alishinda mataji 10 makubwa akiwa na Manchester City, lakini atakuwa katika dimbo la wapinzani baada ya kuongoza Clarets kurejea katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza kwa msimu huu. Mechi zingine zitapigwa siku ya Jumamosi ambapo Arsenal watakuwa nyumbani dhidi ya klabu ya Nottingham Forest, na Jumapili Chelsea watawakaribisha Liverpool pale pale darajani, na Jumatatu mashetani wekundu Manchester United watakuwa Old Trafford kucheza na klabu ya Wolves. Hizo ni baadhi ya zile mechi tough ambazo zinakwenda kupigwa weekend hii hadi siku ya Jumatatu ya kwanza kwa wiki, lakini kuna mechi zote takriban timu zote 20 zitakuwa zikiingia viwanjani kuanza msimu mpya wa ligi pendwa ya soka nchini Uingereza. Liverpool wamekubali ada ya uhamisho wa rekodi ya Uingereza kwa pauni milioni 111 na klabu ya Brighton kwa ajili ya kiungo wake Moises Caicedo. Baada ya Brighton kukataa ofa nyingi kutoka Chelsea, bado haijafahamika iwapo the Blues sasa watafikia kiasi hicho kwenda kuongeza mzigo huo. Brighton walikuwa wameweka ada ya paundi milioni 100 kwa Caicedo na walisema wanahisi hakuna mtu ambaye angeweza kufikia, lakini dau hilo Liverpool wameweza kuliongeza. Lakini pia taarifa ambayo tumezipata hivi punde ni kwamba bado mchezaji wa Caicedo mapenzi yake yapo kwa Chelsea na huenda Chelsea ikawahamasisha kuweza kuongeza mzigo huo kuweza kuipita Liverpool ambao wamewapita tu kiasi cha paundi milioni 10. Chelsea wakitoa 100, wakati wao Liverpool wakitoa 110. Mchezaji anapenda Chelsea. Je, dili litakwama siku hii ya leo? Hebu tusubiri. Na tuhitimishe katika masuala mengine ya usajili. Nahodha wa timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane anatazamiwa kufanyiwa vipimo vya afya katika klabu ya Bayern Munich baada ya kupewa ruksa ya kwenda Ujerumani na klabu yake ya Tottenham Hotspur. Bayern na Spurs walikubaliana dili la thamani ya euro milioni 100 sawa na paundi za Uingereza milioni 86.4 kwa mchezaji huo mwenye umri wa miaka 30 siku ya Alhamisi. Uamuzi wa kuhama basi ulioachwa kwa Kane mwenyewe ambaye ndiye mfungaji bora muda wote wa klabu ya Tottenham Hotspur akiwa na mabao 280 katika michezo 435. Kwa hiyo Kane ameangalia fursa, anakwenda kule Bayern Munich nchini Ujerumani kwenda kupata changamoto mpya ya kuweza kucheza kule. Kama atamshinda kama Sadio Mane, tunaweza tukasikia mwakani naye anatimkia kule Dubai. Anaweza akatimkia kule Saudi Arabia kama maisha yakiwa magumu pale. Waarabu hapo wako tayari kuvunja vibubu kwa wachezaji wakubwa ambao wametamba katika soka barani Ulaya. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, ndo tamati hapa. Tutazame video yetu ya hii leo hii hapa.
Eu gosto de cachorro bravo, aquele que você bota na cara do boi e chega a rosnar pra dar uma mordida na cara. Se eu gostar de cachorro manso, eu comprava maracujá. Cachorro tem que ser que nem café, só presta se for quente.
Yes, pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram ukiandika Juma Idi Bangila unanipata. Twende kule tuweze kupata zile komenti zako tunapoweka taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani kwenye akaunti yangu mimi na pia katika akaunti ya PMTVTZ. Unaweza kutufollow kule na kucomment kile ambacho tunakuwa tumekuwekea. PMTV Tanzania, kama ndo unaingia hivi sasa, umeangalia na unapenda kuona vipindi vyetu, basi usitoke bila ya kusubscribe. Tutakuwa na wewe masaa 24 kila tunapopandisha video zetu utakuwa wa kwanza kuweza kutuona. Mpaka time nyingine, mimi naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako, na sign out.